Bwana Dickson Sanga yeye alifungua kesi ya kikatiba katika Mahakama Kuu ya Tanzania akitoa madai makuu mawili katika shauri hilo. Katika madai hayo makuu mawili yalikuwa ni kwamba kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai ambacho kinaorodhesha baadhi ya makosa ambayo hayapaswi kutolewa dhamana, kuwa kifungu hicho ni batili na kinakiuka Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Hilo lilikuwa ni moja kati ya dai lake kuu katika shauri lile. Dai lake la pili kuu lilikuwa ni kwamba kwa kitendo hicho cha sheria kuzuia baadhi ya makosa makubwa yaliyotajwa kwenye kifungu hicho kuto kutolewa dhamana, basi na mahakama nayo imenyang'anywa yale mamlaka yake ya kiasili ya kusikiliza mashauri na kutoa hatima ya haki ambayo mtu au mtuhumiwa anakuwa anastahili kwa mjibu wa katiba na sheria za nchi. Kwa hiyo hayo ndiyo yalikuwa madai yake ya msingi. Mahakama Kuu ilisikiliza kesi ile na ikawa imekubaliana na upande wa mdai ambaye katika hiyo awamu ya hatua ya awali alikuwa ni Dickson Paul Sanga. Kwa hiyo ikawa imekubaliana na ikatamka kwamba kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5 ambacho kinaorodhesha hayo makosa makubwa ambayo hayapaswi kutolewa dhamana, ambayo ni pamoja na kosa la mauaji, utakatishaji fedha, uhujumu uchumi, ugaidi na mengineyo, yale makubwa, sawa, kwamba hayo yasiwe yanatolewa dhamana. Kifungu kile kwa kupitia maamuzi ya Mahakama Kuu ilikuwa imetamka kwamba kifungu hicho ni batili, na ikawa imeelekeza kwamba serikali inatakiwa ifanye marekebisho ya kifungu hicho ndani ya miezi 18. Ndugu waandishi wa habari, kwa sababu serikali ndiye mwenye dhamana ya kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa salama, watu wake wanaendelea kuwa salama, na kila mtu ana heshimu haki ya mtu mwingine, haki na wajibu wa mtu mwingine, basi ikaona maamuzi yale kwamba sio sahihi na yanakinzana na katiba, kwa sababu ni katiba hiyo ndiyo iliyoruhusu kuwa na kifungu cha aina hiyo au sheria za aina hiyo ambazo zinaweza zikaelezea kwamba kwa makosa fulani haya hayapaswi kupewa dhamana. Katiba inaridhia jambo hilo. Kwa hiyo upande wa serikali uliamua kukata rufaa kwenda Mahakama ya Rufaa ya Tanzania, na rufaa ile ilisajiliwa kama rufaa namba 175 ya mwaka 2020. Kwa hiyo hoja kuu katika ile rufaa zilikuwa ni zile zile zilizotoka Mahakama Kuu, ambapo kwamba kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5, kwa upande wa serikali sisi tunasema kifungu hicho ni halali na hakikiuki sharti lolote la kikatiba, lakini vile vile kwamba mahakama haijapokwa mamlaka yake ya kusikiliza maombi ya dhamana kwa makosa ambayo yanaruhusiwa kupewa dhamana, isipokuwa kwa makosa yale makubwa ambayo yametajwa kwa mujibu wa kifungu hicho cha 148 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya Jinai sura namba 20. Kwa hiyo upande wa serikali ulitoa hoja mbalimbali zikifafanua misingi ni kwa nini tunacho hicho kifungu na ni kivipi hicho kifungu kinaendana na matakwa ya kikatiba. Ndugu zanguni, kwa mujibu wa ibara ya 13 na ibara ya 15, ibara hizo zote mbili zinatamka wazi juu ya uwepo wa haki ya kila raia, na ndio ulikuwa msingi wa malalamiko ya Bwana Dickson. Kwa hiyo vifungu hivyo vinatoa haki, wajibu wa kila raia katika nchi hii, lakini vile vile vinatoa vile vile wajibu wa kuhakikisha kwamba haki hiyo inalindwa na serikali na vyombo vyake, ili mtu ambaye mtu asimtendee, asimnyang'anye haki mtu mwingine kwa kitendo au kwa kigezo cha kwamba yeye anatekeleza haki yake fulani ya kikatiba. Pale inapoishia haki yako ndipo inapoanzia haki ya mtu mwingine, na hizo haki huwa zinakuwa na mipaka. Wewe unakuwa na haki juu ya haki fulani, ili mradi na wewe unaheshimu haki ya mtu mwingine iendelee kufanya nini? Kuwepo. Sasa wewe unapomuondolea uhai mwenzako, usitarajie kwamba sasa, yani sasa hivi hapo nje umetoka kumkatakata mtu mapanga vipisi vitatu, sawa? Mwanadamu yuko pale, vipisi vitatu vimekatwa, halafu unapelekwa mahakamani, muda huo huo unapelekwa pale mahakamani, halafu unatoka kwa nini? Kwa dhamana. Katika mazingira hayo, busara za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziliona hapana, tukiruhusu hali hiyo inaweza ikaleta athari kubwa zaidi kwenye jamii, kwa sababu ile jamii ambayo imeondokewa na huyo mtu, ile jamii ambayo imeathiriwa na huyo mtu haitaona sawa kumuona huyo mtu yuko mtaani ametoka kuua hapo sasa hivi, halafu yuko tu nyumbani kwake. Kwa hiyo kwenye yale makosa makubwa, kwa busara ya Bunge ambalo ndio wawakilishi wa wananchi wote, kwa sababu sisi wote tunawachagua hao wabunge ili wakatuwakilishe wapi? Bungeni, katika masuala mbalimbali likiwemo la utungaji wa nini? Wa sheria. Kwa hiyo wabunge wale wanakuwa wanaziwakilisha jamii wanakotoka. Kwa hiyo ile inakuwa ni mkusanyiko wa mawazo ya Watanzania wanataka nini, lakini kwa kupitia wawakilishi wao. Sasa bunge likaona haya makosa ni makubwa na yana athari kubwa kwa mtu, kwa jamii na kwa taifa, yanapaswa kuwekewa utaratibu maalum ya namna ya kuyashughulikia. Na yule mtu ambaye anakuwa ametuhumiwa kutenda kosa lile, na yeye anatakiwa awepo katika utaratibu maalum. Sasa kwa kufanya hivyo, mambo yafuatayo yanakuwa yamefanyika. Moja ni kwamba ule usalama wa yule mtenda kosa anakuwa na yeye yuko kwenye hali ya usalama, kwa sababu akitoka wale ndugu wa upande mwingine wanaweza kamuua, na mauaji yametokea mengi yanayotokana na hiyo hali. Mtu ameonekana kaua, ndani ya dakika mbili tatu yuko mtaani, watu wanaamua ku gang up na kuweza kumtafuta na kumuua. Hayo matukio sisi kama serikali tumeshuhudia mengi, na ndio maana bunge kwa busara zake liliona ni vyema kukawa na kifungu cha namna hiyo. Kwa hiyo inakuwa imemlinda nani? Yule mtuhumiwa. Lakini la pili, serikali na vyombo vyake vinatakiwa vitafute ushahidi utakaothibitisha Kutendeka kwa tukio hili ili yule aliyetenda hilo kosa kubwa aweze kufanya nini? Aweze kushtakiwa, lakini vile vile na kesi yake iweze kusikilizwa na haki dhidi yake iweze kutendeka. Mtu huyo ataanza kuua watu wengine, kwa sababu ile dhambi ya kuua bado itaendelea. Ataanza kuua watu wengine, hata wale mashahidi ambao wangeweza kutoa ushahidi dhidi yake ili haki iweze kufanya nini? Kutendeka. Wale mashahidi na wenyewe wataanza kuuawa mmoja baada ya mwingine. Hayo matukio yamekuwa yakitokea sana, ikiwepo hapo.